Mke wa msanii wa mziki wa kizazi kipya Barnaba Classic, Raya the Boss, mapema leo hii ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kuonyesha ni kwa jinsi gani ameweza kuchoka kuvumilia penzi lake ambalo kila siku linakuwa linapita katika misukosuko. Na Raya the Boss ameweza kuandika haya katika ukurasa wake wa Instagram: Nimechoka, nimechoka, mwanaume kila siku jipya, ukiuliza kisa umeolewa na msanii. Hapana, kwa kweli ifike muda nifanye maamuzi yangu binafsi. Mimi sio kukutana na DM za wasanii wakubwa wa kike ambao nilikuwa nacheka nao na kuheshimiana nao, kumbe walikuwa kinichora na kuninafikia. Hapana, kwa kweli nimekuvumilia toka si lolote, tulivumiliana kwa shida na raha, na hata nilipokuwa nazo ulitumia. Sasa hivi umepata hela, unaona mimi sio kitu. Yaani nimejifunza sitakuja kuanza tena na mwanaume chini tena. Nimevumilia mambo mengi sana mpaka naitwa mgumba, na bado nimekuvumilia, umekuwa na mimi wewe. Unachelewa kurudi kwa sababu ya hayo. Wanawake ikifika pahala niseme imetosha, nimechoka, nimechoka. Kwa akili zangu timamu nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi, nimefika mwisho, ukurasa wangu nimeufunga na kuacha na maisha yako ya kuwa huru, ufanye uhuni wako kwa amani. Naona heshima ya kuoa bado hujaijua. Barnaba imetosha, I'm official single. Talaka yangu najua pa kuipeleka. Akamtagi ati mama Kimambo_OG. Mama angu alikuwa akiniambia kila siku, lakini leo nimejionea imetosha. I'm single ready to mingle. Sasa baada ya kuandika ujumbe huo, baadhi ya mashabiki wameweza kuja kwenye hiyo page na wengine kukomenti kulingana na alichokiandika hapo juu. Kuna shabiki mmoja anaitwa Lucy Julius, yeye amesema kwamba namba yake hujatuandikia tupokee mzigo shoga yangu. Sasa kuna komenti nyingi. Kuna mwingine hapa anajiita Official Salama, anasema aliyechoka hawezi kukaa na kuanza kuandika mistari Insta, yani hapo bado utachoka. Akaeka viemoji fulani hivi vya kucheka, alafu akaandika utachoka pale ukikua kiakili. Mwingine anasema kwamba huyu anaitwa ni Ash Pele, anasema kuishi na pisi ya 2000 ni kipaji, alafu akaweka ile alama ya kupiga makofi fulani hivi. Lakini pia hapa kuna mwingine anaitwa E Mbasha, na huyu ni msanii maarufu wa nyimbo za Injili, Emmanuel Mbasha. Yeye ameandika na kusema kuwa nani amekuambia ushike simu ya mmeo, huna adabu. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeandikwa katika ukurasa wake. Na